Hapa tulipo ni katika majengo ambayo yamejengwa kwa ajili ya watumishi wa hifadhi ya bahari ya Coelacanth Tanga. Majengo haya matatu yamejengwa kwa udhamini, ufadhili wa mradi wa SWIOfish kupitia Benki ya Dunia. Majengo haya yamejengwa katika eneo la kijiji cha Kigombe ambapo ndipo makao makuu ya hifadhi ya bahari ya Coelacanth Tanga. Kwa kweli majengo haya kama mnavyoyaona ni majengo mazuri matatu yaliyojengwa kwa ajili ya watumishi. Hifadhi ya bahari ya Coelacanth ilianzishwa mwaka 2009. Ni hifadhi bado changa, japo sasa ina miaka 10 sasa takribani, lakini kwamba imekuwa katika changamoto za watumishi wake kupata maeneo ya kuweza kuishi ili kuweza kufanya kazi zao kwa ufanisi. Kwa hiyo mradi wa SWIOfish umefanya jambo ambalo ni zuri kwa kuiona changamoto hii na kuitatua. Nyumba hizi pia zitakuwa kukamilika kwake kutaongeza pia kumeleta uwezekano wa kupata miundombinu mizuri ambayo katika maeneo haya, kwani ni maeneo ambayo ni ya kijiji. Sasa imesaidia kuleta maji ambayo kama unavyoona hapo, lakini pia maswala umeme ukija kukamilika kuingia hapa, pia kijiji kitakuwa kimeweza kunufaika. Kwa hiyo ni manufaa makubwa sana ambayo jamii itakuwa imepata, sisi watumishi pia na jamii ambayo inatuzunguka katika maeneo haya. Lakini pia mradi wa SWIOfish umetusaidia pia vifaa mbalimbali, umetununulia boti nzuri ambayo inaitwa MV Coelacanth, jina la hifadhi yetu, ambayo boti hii inafanya shughuli za doria pamoja na shughuli za masuala ya utalii. Mpaka msimu wa mwaka 2019 2020 tumeweza kupata zaidi ya shilingi milioni 45, ambapo ukilinganisha na mwaka uliopita ambapo tulipata takriban shilingi milioni 20. Kwa hiyo hilo ni ongezeko kubwa ambalo ni zaidi ya asilimia 50 na katika swala la masuala ya utalii. Kwa kupitia mradi wa SWIOfish, maana yake kutupatia vifaa hivyo vimetuongezea tija. Hapa mpaka mwaka 2019 2020 tumeweza kufanya jumla ya doria 476 ambazo zinajumuisha maeneo tengefu ambayo marine reserves pamoja na hifadhi ambayo ni marine park zote kwa ujumla. Sasa hiyo ni tija pia. Lakini pia mradi wa SWIOfish umetupatia kompyuta ambayo hiyo inatusaidia kwa ajili ya kutunza kumbukumbu zetu ambazo za ufuatiliaji wa rasilimali za bahari. Kwa hiyo tunashukuru sana mradi wa SWIOfish chini ya udhamini wa Benki ya Dunia kwamba imeweza kutupatia miundombinu na kwa kweli inakuongezea tija na kutia hamasa sisi kama watumishi, lakini pia kwa ajili ya ulinzi wa rasilimali za bahari ambazo tulizonazo.